Leo hii Septemba 3 mwaka 2025, nchini China, maelfu ya wanajeshi na viongozi wa ngazi za juu walikusanyika mjini Beijing kushuhudia moja ya maonyesho makubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kufanyika katika historia ya taifa hilo. Maonyesho haya yaliambatana na kumbukumbu ya miaka 80 tangu kumalizika kwa Vita vya Pili vya Dunia, huku yakiwa na lengo la kuonyesha maendeleo ya kijeshi na ushawishi wa kisiasa wa China duniani. Tukio hili lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kimataifa wakiwemo Rais Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa